Haya, tuanze na yule then tuje kwa mama huyu tumalizie yule pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Sijambo. Hongera sana kwa kazi unayofanya.
Asante sana.
Tunakushukuru sana Watanzania na tunakupenda sana na tunampenda sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Naomba niende kwenye hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Mimi ni mkazi wa eneo hili. Kero yangu au hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto ya umeme sisi kama wakazi wa eneo hili na tuna changamoto ya maji kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyuma yako ndiyo nyumba zetu ambazo tunaishi sisi wakazi wa eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji wake zetu wanayapata kwenye vichemchem vidogo ambavyo vinaunga mto wetu ambao ndio tunautegemea kuja kutusambazia maji. Maana yake kama kuna vinyesi nini vyote vinatiririka kule na ndio sisi tuweze kuishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, magonjwa ya milipuko ya tumbo ni kila siku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie tupate maji na umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba sana baba yetu.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa Maji, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza, pale maji yanapotoka kwenye chanzo na yanapohifadhiwa kabla hayajasambazwa na wananchi majirani wapate maji. Hebu tuambie mpango wa hapa ukoje? Na wakati huo meneja wa TANESCO yuko wapi? Mheshimiwa Naibu Waziri, tuambie la maji. Meneja wa TANESCO, meneja wa TANESCO na wewe tusubirie hapo, jiandae tuambie lini unapeleka umeme kwenye hizi nyumba jirani. Nguzo zimeshafika ziko hapa, tuambie lini unapeleka maji pale nyumba jirani. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa ni mshukuru mwananchi ambaye amegusia swala hili la maji, na ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma maji safi na salama. Kwa upande wa maeneo yote ambayo tuna chanzo cha maji na eneo ambalo tunajenga chujio la maji na maeneo ambayo tunaweka matenki ya kutunzia maji, maeneo yote haya tunayabainisha kama sehemu ya kujali wananchi wanaozunguka maeneo husika. Kwa hiyo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukisisitiza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaokaa karibu na chanzo cha maji basi wapewe kipaumbele kabla maji hajaenda kilomita 100, basi waliopo katika eneo husika wanapata huduma ya maji safi na salama. Na huo mpango wetu sasa, mradi huu ukikamilika, tutaanza na wananchi wanaozunguka na eneo hili. Lakini tunao mradi mwingine. Mradi huo unaitwa Waikolongo. Mradi huo ambao tulidhani kwamba mradi huu utachelewa, tukaanzisha mradi mdogo ambao unaitwa Ikolongo ambao uko katika hatua nzuri sana, na Mheshimiwa mbunge aliongea bungeni katika bunge lililopita akaongelea kuhusu mradi, na sisi tumeshaanza hatua za kuhakikisha kwamba mradi huu unaletewa fedha na ukamilike kwa haraka, kwa sababu changamoto iliyopo katika huu mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, iwapo utakamilika, tunaamini kiufundi maji yakiachiwa hapa yanakuwa na kasi kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaozunguka katika eneo hili tukisema tuwaunganishie moja kwa moja inaweza ikaleta changamoto nyingine. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tuanzishe ule mradi kiasi kwamba tuweze kuwafidia kwa sababu wanazunguka katika eneo la mradi ambao tunauendeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo hayo na tutahakikisha kwamba tunaitekeleza kama ambavyo umeelekeza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lini watapata maji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huo wakati huu mradi wa miji 28 unapokamilika ambao Mheshimiwa Rais amewekeza bilioni 22.86, tutahakikisha kwamba utakapokamilika tu tutahakikisha wananchi wanaozunguka tunaunganisha na mradi wa Ikolongo ili waweze kupata maji moja kwa moja.
Okay. Haya, Mheshimiwa mbunge na meneja wa mkoa, mfuatilie hilo jambo unapokamilika huu na ule meneja mwenyeji wetu ni nani? Meneja wa RUWASA yuko wapi? Wa mkoa.
Ndio, unapokamilika huu mradi usukumeni na ule mwingine unaoleta maji kwa hapa majirani. Ndio maneno niliyoambiwa hapa, ndio ahadi ninayowaachia wananchi. Hiyo ikamilike kwa pamoja, wambali wanapopata maji na hawa hapa wapate maji. Wanataka na wake zao wapendeze kama unavyong'aa. Haya, meneja wa TANESCO, lini mnapeleka nyumba hizo hapo jirani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili tumeshafanya survey na watapata umeme kabla ya mwisho wa mwezi wa tano
Kabla ya mwisho wa mwezi.
mwaka huu.
Haya, mkuu wa mkoa wakishawashiwa wananchi umeme, mnipe hiyo taarifa kabla ya mwisho wa mwezi wa 5. Haya, nilimuona mama hapo. Asante sana comrade.
Kwa jina naitwa Maria Komba. Mimi naishukuru sana serikali ya mkoa wetu wa Katavi, iko vizuri na kufuatilia mambo yanavyoenda wananchi. Kwa kweli nawapongeza mno. Isipokuwa mimi kilio changu ni kikubwa tu, yani katika wahanga sisi ndio tulikuwa namba moja tangu 2005 hii barabara kutoka Mpanda kwenda Sumbawanga pale Tambukareli, na ndio tulikuwa wa kwanza kuvunjiwa nyumba zetu, hao wengine tulikuja nyuma. Kwa hiyo mama aliahidi kwenye hii siku zake 100 watatuonaona. Basi ombi langu waziri, kwa kuwa huko tunaomba msaada, tulipo na sisi fidia zetu.
Meneja wa TANROADS yuko wapi? Meneja wa TANROADS ametangulia kwenye barabara. Sasa mkuu wa mkoa alichukua ili tutalijibia kule kule ili la fidia kwa wananchi wa Tambukareli pale. Tutakupa mrejesho. Meneja ametangulia kwa sababu kituo kinachofuata ni cha barabara. Tutakujibu mbele kwa mbele huko au katika mkutano wa tarehe 16. Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Pius Mwikala Mwimanzi, nimesomea maendeleo ya jamii, nina miaka 8, naomba ajira sipati, na mimi katika familia yetu ndo nimebahatika kusoma. Nilikuwa naomba unisaidie kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, nimekupata. Mimi njoo uonane na naibu waziri wa TAMISEMI hapo. Mpe na CV zako. Kweli uko vizuri. Unavyoonekana sio tu maendeleo ya jamii, ni kama ushirikiano wa kimataifa hivi. Weka na namba ya simu na CV yako. Ehe, wa mwisho.
Kwa jina naitwa Albina Paulo Chundu. Mimi kero yangu shule ya Shanwe ambayo imechukua maeneo yetu hawajatulipa tangu wamesaminisha mwezi wa 6, alafu kila siku wanakuambia nenda kwa mkurugenzi, nenda kwa nani, nenda kwa nani, kwa kuwa tukusoma tunazubaishwa tu, lakini hatujapata wala karatasi, tumepigwa picha mpaka hivi sasa hatujalipwa.
Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa halmashauri. Hebu tuambie mnawalipa lini mliochukua maeneo yao?
Asante Mheshimiwa Waziri, nawatambua kabisa wananchi hao na tunashukuru kupata lile eneo kwa ajili ya kujenga shule za sekondari. Tayari uthamini umeshafanyika. Kuna makundi mawili, moja ina milioni 28 na nyingine milioni 11. Na tayari kitu ambacho nimewasiliana nao ni kuwapa taarifa ya hali ya uthamini, lakini pili, tayari tumeshaweka kwenye bajeti kuhakikisha kwamba Julai mapema tunawalipa. Asante Mheshimiwa Waziri.
Mnawalipa Julai.
Ndiyo mkuu.
Kadirieni, na hata hapa niliambiwa kulikuwepo na hayo mambo ya fidia hapa kwenye mradi wetu huu, na yenyewe mkae mapema na wale wahusika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walipeni fidia yao. Kaeni limalize hilo, walipeni fidia yao. Sasa kaa na ule mama umwambie kwamba mnamlipa Julai. Ameenda wapi mama? Mama kaa na mkurugenzi hapo. Mama yuko wapi? Yule aliyeleta hoja.
Haya, onana naye uambie, awaambie na wenzake kwamba mnawalipa Julai. Yule ndugu yangu hao wa mwisho, mpeni huyo hapo. Na wewe sogea, nilikuona mapema sana.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Kwa majina naitwa Lucas James na ni mkazi wa maeneo haya ambapo mradi upo. Ombi langu bado ni lile lile kuhusiana na maji. Hapa kwenye mradi kuna maji, lakini ombi letu kubwa tunaomba hawa watu wa mradi ambao wanauendesha hapa watusaidie kutoa gati la maji nje ya fensi yao ili wakazi watuendelee kupata huduma ya maji. Maana huku mtaa wa Shanwe kuna gati moja la serikali tu. Kwa hiyo ni ombi langu ni hilo mheshimiwa.
Injinia, limeboreshwa, hebu tuambie. Swali limeboreshwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana na namshukuru mwananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nilikuwa natoa maelezo hapa kuhusu sera yetu ya kuhakikisha kwamba usalama wa maji. Kwenye usalama wa maji ni namna gani tuwafikishie maji yaliyo safi lakini yakiwa salama. Maji ambayo yako hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maji ambayo yanatumika kwa ajili ya ujenzi, hayajatibiwa na wala hayana miundombinu ya kutibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunahofia kufanya hivyo na baadaye tukasababisha milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kaleta changamoto kwa taifa letu. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante kwa ufafanuzi. Ngoja wakimbizane na yale maji yanayofaa kwa matumizi jamani. Si tunakubaliana? Nadhani Mheshimiwa Waziri ameleta jibu ambalo lina logic. Haya ni ya ujenzi, yamekusanywa kusanywa tu. Kwa hiyo wakimbizane, bado miezi mitatu katikati hapa kukamilika mradi uende sambamba na ule wa wananchi wenyeji wetu hapa kupata maji. Hela wa mwisho,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Ndugu Waziri Mkuu, mimi kero yangu kwanza, mafundi tunacheleweshewa mishahara yetu, malipo yetu yanachelewa, alafu isitoshe kuna upungufu wa baadhi ya vitendea kazi vinakuwa vichache sana. Pindi vikiisha vinakuwa kuja tena awamu nyingine mpaka tusubiri.
Haya, muhusika sogea utuambie kwa nini mnachelewesha mishahara. Alafu na huyu kijana msimsumbue sumbue. Jina lako nani?
Yangu naitwa Abubakari Chacha Muhegi.
Amangana Sokoro.
Amangana Mbuyagare.
Mbuyauri.
Mbuyagare.
Na Mahia Sokoro. Sasa mheshimiwa, huyu kijana katibu mchukue na namba yake. Watu wengine wakiulizwa maswali wanaanzaga kuwasumbua vijana. Mheshimiwa Waziri, tuambie mishahara pamoja na vitendea kazi. Nani anayejibu? Hebu tuambie mwakilishi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa jina anaitwa Bernard Nazis Mapunda, ni sub contractor katika hii project ya maji hapa. Niseme tu ukweli kwamba kuna baadhi ya mambo yana uhalisia na baadhi ya mambo hayana uhalisia. Kwa maana moja, mimi niseme kitu kimoja katika hii project. Hata wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unatambua kwamba hii project ziko sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. So kama kuna jambo la ucheleweshaji wa material hapa pale pale, ni jambo la kibinadamu. Hata kama contractor mwenyewe Muhindi anachelewesha, inatokea tu, lakini sio kwamba material zinachelewa kwa muda ambao ni mrefu sana. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi katika site hii.
Hata zikichelewa mfupi, hata material yakichelewa muda mfupi si ndio yamechelewa?
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe pokea hiyo hoja, boresha material zije kazini haraka, sawa?
Asante sana, asante sana mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Ni kweli kabisa tumebaini kuna maeneo ambayo kwanza kwenye changamoto ya mshahara na kiwango cha mshahara, Tulielekeza kuhakikisha kwamba wanalipwa kulingana na kima cha chini cha serikali, na tukaweka maelekezo kwa wasimamizi wetu kuona kuwa tunapitia kama wanalipwa kama inavyotakiwa. Lakini pia kulikuwa na changamoto tumeona katika maeneo mengi ucheleweshaji wa material, lakini hili pia linatokana na uzalishaji na kiwango kinachohitajika kwa pamoja. Unakuta kwamba saruji inahitajika Mugumu, inahitajika Lwakajunju, inahitajika Chato, inahitajika Kiomboi, inahitajika kwa kiasi kwamba ule uzalishaji unajikuta umekaa kwenye foleni. Kwa matokeo yake kuja kufikisha, kwa kunakuwa na hiyo delay ambayo inajitokeza. Lakini tukawa tumetoa maelekezo kiwango cha ucheleweshaji kisiwe cha muda mrefu sana kuhakikisha kwamba mradi wetu usije ukasimama. Lakini maslahi ya wafanyakazi wetu katika saiti ambazo ni chini ya Wizara ya Maji, tumehakikisha kwamba tuna utaratibu mzuri wa kufuatilia namna gani walipwe kwa wakati, lakini kwa kiwango kinachokubalika na serikali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Waziri, waandikieni wakandarasi wote wakishapokea fedha malipo ya mradi wahakikishe na wao wanawalipa wanaofanya kazi kwenye miradi. Kuna maeneo nilipita, mradi unakamilika, serikali ilishalipa fedha zote, lakini wale waliofanya kazi katika mradi hawajalipwa. Hili halikubaliki. Kwa wakumbusheni, ni swali la msingi, wakumbusheni malipo kila fedha inapolipwa kwenye mradi. Mafundi, subcontractors na wengine wote wanaofanya kazi walipwe. Mkandarasi atakayemaliza mradi, fedha ya serikali ya mradi husika imeshalipwa yote, yeye akabaki na madai, wananchi wanadai, akabakiza anadaiwa, huko ni kuwaibia wananchi. Tutachukua hatua kali kwenye mambo ya maeneo ya aina hii. Basi ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nilikuwa tunasalimia, tutakuwa na mkutano kwa tutaongea zaidi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Na sisi mturuhusu tuendelee na mradi na kwenda kukagua kwenye mradi mingine inayofuata. Asanteni sana.